Siku, kwa sababu tunajaribu kueneza kwa wale watu wengine.
Na Wakenya wamehimizwa kukumbatia utangamano na kuishi pamoja kwa amani katika juhudi za kujenga uthabiti wa mabadiliko katika jamii yenye usawa na haki. Wadau mbalimbali wamesema ukosefu wa maelewano ya mawasiliano mazuri umesababisha familia na jamii nyingi kukumbwa na migogoro na hivyo kusisitiza umuhimu wa kuishi pamoja kwa maelewano. Walizungumza katika eneo la Ndurumo, eneo la Laikipia Magharibi, wakati wa sherehe hizo ambapo walisisitiza haja ya kuheshimiana hasa wakati nchi inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Na nataka kutilia maanani familia zetu, kwa sababu amani haiwezi kuwa ikidumishwa huko nje wakati nyumbani hakuna amani. Kwa hivyo napatia changamoto watu wote wa familia, tujaribu kabisa kabisa tuweze kutatua mizozo katika familia, tuishi kwa amani, na kutoka kwa amani ambayo iko nyumbani tutaweza kupeleka amani huko nje.
Umuhimu wa kuweka amani ni kwamba sisi wote ni wakaaji wa nchi ya Kenya, na tusipoweka amani, sisi watoto wetu, wazazi wetu wanaweza kuwa wanapitia katika changamoto. Kwa hivyo ni vizuri kama familia amani inaanza pale nyumbani. Unapodumisha amani kwako nyumbani, watoto wako, mke wako na watu ambao umeitanishwa na wao watakuwa na nafasi nzuri ya kuendeleza amani hata kwa majirani na wale watu wako nje.
Tunaonyesha hii si wakati ya kusikiza mambo ya vyama. Ni mzuri mtu azingatie kazi yake, hata kama ni siasa. Siasa wewe fanya siasa ni juu yako, lakini udumishe amani.
Nayo serikali ya kitaifa inapania kujenga